Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa siku 20 kwa maafisa ardhi na mipango miji wa halmashauri ya Mbeya kumaliza migogoro yote ya ardhi kabla ya kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kusimamishwa kazi. Makalla ametoa agizo hilo baada ya halmashauri ya jiji la Mbeya kushindwa kushughulikia migogoro ya ardhi inayolikabili jiji hilo na kuwa kikwazo cha maendeleo kwa wananchi. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Februari 17 mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla aliunda tume ya kuchunguza migogoro ya ardhi mkoani humo, ambapo imebainika kuwepo kwa zaidi ya migogoro 680 katika halmashauri ya jiji la Mbeya ambayo imekuwa kikwazo kwa wananchi.
Mfano ulivyokuja leo tunapona vidonda vya tumbo, tunapona.
Katika mkutano wa wananchi na mkuu huyo wa mkoa, wananchi wanaeleza kero zao juu ya ardhi.
Nikapewa ujenzi. Sasa baada ya kujenga na kumaliza hiyo nyumba, nimehamia nakuta napelekwa mahakamani ni kiwanja chake.
Mimi nimekaa nyumbani pangu natishiwa kwamba wewe mama, kama uondoke eneo hili nitakuua. Na kwa kweli naumwa kwa kupata ugonjwa wa moyo, kudhulumiwa kitu changu mimi.
Nimenyang'anywa shamba langu, nilifyatua matofali nikakuta wamezunguza ukuta.
Wananchi wanakwenda mbali zaidi kwa halmashauri ya jiji la Mbeya chini ya idara ya ardhi na mipango miji kuwa chanzo cha migogoro hiyo.
Sasa hadi leo kuko kimya, hakuna cha halmashauri. Halafu kibaya zaidi ukienda kufuatilia halmashauri wanasema mkuu wa mkoa ni mwanasiasa, msimfuate. Sasa sisi kama wananchi tutasaidiwa na nani wakati mkurugenzi sio mwanasiasa, hatusaidii?
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa muda wa siku 20 migogoro ya ardhi ambayo ni kero kwa wananchi kwa muda mrefu iwe imepata majibu.
Ole wenu idara ya ardhi, nije nisikie kero kutoka Mangaveta au kata Ilemi au Itezi au Mwakibete, kwa sababu taarifa zote za ile kamati imeainisha wananchi wote muwasikilize. Akija mwananchi pale siku ya tarehe 31 anatoka kata hii au Mwakibete au Itezi, mtajua cha kufanya.
Kwa taarifa ya mkuu wa mkoa, jiji la Mbeya ndilo kinara wa migogoro ya ardhi ambayo inadaiwa kusababishwa na maafisa ardhi wasiokuwa waaminifu. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.
Shukran Hosea Cheyo kutoka huko Mbeya. Tuelekee sasa